Huyu msichana ndo kwanza alikuwa amefika chuo first year, semester ya kwanza, akakutwa na majanga. Watu mwite mwenye historia yake Kate. Kate bwana alikuwa ametoka hiyo siku anaelekea kununua chakula, ilikuwa mida ya jioni. Akiwa anatembea njiani, kuna gari ilikuwa imesimama, ndani kulikuwa kuna huyo mbaba, akawa amemuita Kate. Akamsalimia pale, akamwambia you're very beautiful, akawa anamsifia eh. Akamwambia nina dola 5,000 hapa, nitakupa ukikubali kwenda kulala na mimi. Kate ni nani? Ashasikia hizo stori za oh, kuna masponsa, kuna madanga sijui nini nini ambao wanaweza wakawa wanakupa hela wakawa wanakusponsor ukiwa chuoni. Akawa amekubali haraka haraka, akachukua hiyo dola 5,000 akaingia kwenye gari ya yule baba. Wakawa wameelekea hotelini. Walipofika ndani ya hoteli, yule baba akamwambia Kate, toa nguo zako zote, panda kitandani unisubiri, mimi naingia bafuni kurefresh. Kate akafanya alivyoambiwa, akawa ametoa nguo zake zote akapanda kitandani akimsubiri yule baba, huku amelala anaangalia juu. Baada ya muda mfupi kupita, kilichotoka bafuni sio yule baba, bali lilitoka bonge la nyoka lichatu likawa linaelekea kitandani pale alipolala Kate. Kate kuona vile akawa ameshtuka, akawa anajaribu kupiga kelele, lakini alikuwa hawezi kuinua mguu, hawezi kuinua mkono wala kutoa sauti. Ni kama alipata ile sleep paralysis eh, kama mtu alishaipata hiyo unaweza ukaelewa. So, akawa hana cha kufanya, akawa amelala tu pale kitandani. Lile joka likatoka likapanda kitandani likaenda kumwekea vitu vya moto ndani ya sehemu zake za siri. Ilivyomaliza likashuka kitandani taratibu likaelekea bafuni. Lilivyotoka kwenye kile chumba, Kate ndo akapata nguvu za kuinuka na kuanza kuvaa nguo zake, kukimbia kuelekea hostel. By the time anafika hostel, tayari ashakuwa mtu mwingine, ashaanza kutoa nguo, anaongea maneno ambayo haeleweki, yani ashapata ukichaa. Wanafunzi wenzake ikabidi wamkamate, wamfunge, and then wapigie simu wazazi wake. Na mtu alikuwa anajua kilichomtokea Kate. Wazazi wake walivyofika, kwa sababu walikuwa hawakai mbali, wakamchukua mtoto wao wakampeleka kanisani, maana walikuwa ni watu ambao wana imani. Walivyofika kanisani, mchungaji kuombea ombea ombea, baadaye Kate akakaa sawa, ndo akaanza kuulizwa nini kimetokea, mbona like hali hiyo imetokeaje? Ibidi awaambie ukweli. So wakawa wamebebana wakarudi kwenye ile hoteli ili kumwangalia, kumtafuta yule baba. By the time wanafika hotelini tayari baba alishaondoka muda mrefu sana. Na kuombewa pamoja na kila kitu alichofanya wazazi wake, Kate hajawahi kukaa sawa tangu siku ile.